Mpenzi mtazamaji, ni mara ingine leo nimeweza kutembelea eneo hili la Kapkata. Hili linapatikana eneo za Arror ambayo ni kaunti ya Marakwet. Na leo hii niko na kwaya ambayo ni ya Arror. Na ni vizuri tu niweze kuongea na kiongozi wao akaweza kutufahamisha tu kwanza kwa majina.
Kwa majina mi naitwa Timothy Kwambai. Mi ni mshiriki wa AIC Arror Township. Pia ni kiongozi wa kwaya hii.
Mpenzi mtazamaji, unasikia huyu ni kiongozi wa hii kwaya, na itakuwa vizuri yeye mwenyewe kuweza kutueleza ni vipi waliweza kutengeneza hii kwaya yao. Ukianza tu, mlianza aje ama kulikuwaje ndipo mkajipata mko namna hivi?
Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mungu nikisema asante kwa nafasi hii. Kusema kweli hii kwaya ni kwaya ambaye ni watu wenye wako na bidii, na hii safari tulianza mwaka wa 2018 tukiwa kanisa, na hii kwaya wachache tuliweza kutana kama wachache kwa kanisa, halafu tuliona vyema kanisa yetu tukuwe na kwaya.
Ni mbinu ipi mnatumia kupata wana kwaya?
Oh, tulianza tukiwa wachache kwanza.
Ukisema wachache unamaanisha kama wangapi hivi?
Tulianza kama watu watatu.
Watu watatu.
Ambao tuliketi chini baada ya kanisa, halafu tuliona ni vyema kama kanisa tukuwe na kwaya. So tukaanza tuka discuss mbinu ya kuendeleza maneno ya kwaya. Tukaanza na registration. Tukasema ili uwe mwanakwaya ni lazima uwe umeregister kama member.
Tuseme tu kwa sahii mmeimba nyimbo ngapi?
Tuko na nyimbo nane ambazo tumezitunza, lakini bado hatujarecord.
Nini mmengoja?
Tulianza mwaka wa 2018. Kidogo wakati tulikuwa tunataka kurecord, maneno ya corona ikatuzuilia. Ya, hatukupata nafasi tena ya kurecord. So tukawa na lockdown kama Kenya. Sasa hatukupata nafasi ya kusonga tena mbele.
Sasa tuseme janga la corona limeweza kuathiri kwaya hii ya Arror.
Iliathiri kwa sababu unakumbuka mara ya kwanza corona kurekodiwa Kenya hii, ilitangazwa Kenya wide ya kwamba hakuna wali, kila kitu ilifungwa, so hatukupata tena nafasi ya kusonga mbele.
Lakini tuseme kwa wale ambao wanawatazama na wangeweza kupata siku moja waweze kuwatafuta katika mtandao na mahali mnaweza weka nyimbo zenu, mnanuia kuwa na jina kama gani?
AIC Arror Township.
Kwa ule ambaye anaweza enda kwa mtandao wakati mtakuwa mmeweka, atafute AIC Arror Township Hiyo kwa YouTube channel.
Choir. Yeah, kwa YouTube.
Sasa hiyo ndio itaweza kuwa YouTube channel yenu.
Yetu, yeah.
Na mko na nyimbo umesema ni nane.
Ni nane.
Na labda tu mmeweza kupata wale ambao ni wafadhili wa kuwawezeshea muweze kurekodi saa hii, ama mko hamjapata?
Tulikuwa kwa process lakini kwa sasa bado. Tuko kwa process haikupata.
Na huwa mnatunga aje hizi nyimbo mpaka mnaziimba? Nani anawaongoza mnaweza kutunga hizi nyimbo?
Na sisi kama wanakwaya, najua sisi ni watu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na tunatafuta nyimbo, tunapatia kila mtu assignment. Kama unaweza tunga wimbo, unaweza tunga. Kama uko na wimbo yenye umejifunza, uko nayo already, unaweza tusaidia.
Tuseme katika hii kikundi yenu ama hii kwaya yenu, mko na wale viongozi na mmeweza kuweka ile mikakati ya kwamba mkipata fedha mnaweka, ama kila mwisho wa mwezi ama kila wiki huwa mnaweka fedha kidogo kidogo?
Ya, sisi
mko na hii akaunti mmefungua?
Tumefungua account. Tumefungua akaunti, na kama sisi wanakwaya kuna zile pesa tunazisanya kidogo kidogo.
Okay, kwa ule mtazamaji ambaye unatutazama mahali pale na labda ungeweza kupata mbinu ya kufikia wanakwaya hawa, Kiongozi wao anaweza kupeana namba ya simu ambayo ni
0728 903 690.
Kuna wimbo ambao labda kwa hizo nyimbo ambazo mmetunga, kuna wimbo mnapenda sana kuimba. Huo wimbo ni gani huo? Hata mkiamushwa tu saa hii hamtajipanga tutafute sauti nini, mnaanza tu kuimba mara moja. Ni wimbo gani huo?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Ndio.
Wimbo Roho ya Mungu inamaanisha nini? Roho wa Mungu inamaanisha nini?
Hiyo roho ya Mungu ni onyo kwa watu kanisani. Wasikuwe vukuvuku. Ukitaka kuwa kuelekea kanisani, ukuwe mtu wa kuwa kanisani. Usikuwe unaenda mambo mara disco, mara unaenda hii traditional whatever, alafu unakuja kanisa ukuwe na msimamo moja kanisani.
Tuseme kama hii kwa yenu discipline, huwa mnafanya aje wakati labda mtu hahudhurii kuja kufanya practice, huwa mnampea discipline namna gani?
Sisi kama mtu hajakuja kwaya for 3 consecutive times, kuna ile penalty tumeweka. Unalipa 200 ama ukichelewa kwa tuseme ni 3 sharp, ukikuja 5 minutes to that time unalipa penalty. Sasa watu wanachunga sasa sana.
Na kama labda wale ambao huwa wanakuja wamechelewa na wanalipa hiyo fedha, huwa inaenda wapi?
Inaenda kwa akaunti yetu.
Umekesa kuna akaunti ambayo mnaweka hiyo fedha hapo. Labda tu mungependa muimbe wimbo kidogo tu, kama hata ni chorus ama ni kidogo tu.
Roho wa Mungu umehuzunika
kwa ajili ya Wakristo wengi.
Nayajua matendo yote
yeye aitwaye Amina.
Roho wa Mungu umehuzunika
kwa ajili ya Wakristo wengi.
Nayajua matendo yote
yeye aitwaye Amina. Wao si baridi wala si moto, wao wabaki vuguvugu, kwa kuwa wao wana uvuguvugu. Kinywani mwa Bwana watatapikwa, kinywani mwa Bwana watatapikwa.
Si baridi
wala si moto, wao wabaki vuguvugu, kwa kuwa wao wana uvuguvugu. Kinywani mwa Bwana watatapikwa, kinywani mwa Bwana watatapikwa.
Ewe wewe unayesema
mimi tajiri sina hata kitu,
jue kwamba wewe umnyonge,
maskini, kipofu na uchi.
Ewe wewe unayesema
mimi tajiri sina hata kitu,
jue kwamba wewe umnyonge,
maskini, kipofu na uchi. Wao si baridi wala si moto, wao wabaki vuguvugu, kwa kuwa wao wana uvuguvugu. Kinywani mwa Bwana watatapikwa, kinywani mwa Bwana watatapikwa.
Mpenzi mtazamaji, hii ni kwaya ya Arror Township Choir, na ambapo wako na nyimbo nzuri, umeweza kusikiza, wako na nyimbo mingi. Kwa ule ambaye tu angependa kusimama nao na kuwasaidia kwa vyovyote waweze kuona ya kwamba wameweza kusonga mbele kwa kuinua neno la Mungu kupitia nyimbo hizi, unaweza fanya tu hivyo kwa kutumia nambari yao ya simu wameweza kupeana, na itakuwa ni vizuri, kwa sababu nyimbo hizi zinamtukuza Mungu, na itakuwa ni vizuri siku moja tuweze kufurahia wakati wataweza kuimba hizi nyimbo wakiokoa roho za watu, nao wataweza pia kushukuru sana kwa kuwa watu wamesikia wito wenu na nambari ya simu ambayo mmepeana. Mkipigiwa simu Mtaweza kuenda na labda tu huwa mnalipisha kwenda kuimba mahali ama mnafanya namna gani? Kwa ule ambaye labda ako na sherehe anataka kuwaita ajiandae na fedha, ama mnaweza enda tu kuimba bila kuitisha fedha?
Kwa sababu tumeanza juzi, tunaongea, kuna pesa kidogo anatupea tuweke kwa akaunti yetu.
Okay, we Mtazamaji ujue ukiwaita kuna fedha kidogo utaweza kuongea nao na mtaweza kuelewana. Kama kawaida nikikuletea yote kutoka Arror, ni mimi wako mwana wa Enoch. Mungu akubariki.
Asante.